Yes, ona watu wengi wananiuliza, kiongozi, ulifanyaje Mama Karis ati Graba ameenda home, amerudi. Yeah. So na siwezi jibu watu wote kwa inbox ama kwa text. Tasikiza hii video. If you have a friend, you can share to them. Watu wasaidike, si ndio? So process ni hivi. Ikiwa uko sawa, uko na job inakulipa poa, na maybe you want to go home, you come back, you go, you see your family and then you come back. Unaona? If uko na job poa inakulipa vizuri, it's easy. Your igama, all igamas of domestic workers, lazima your first sponsor akubali. So ongea na kafili wako. Ikiwa huyo kafili wako unashindwa kuongea naye, we have people naweza kusaidia. Kuna watu wanaweza ongea nao fichi nalipa. So kama uko na kafili wako na anaweza, utapata kafili wako hata ana story mob. Some of these kafili hawana story mingi, nyinyi ndio mnaogopanga tu. Unaona? Sometimes unaongea naye hata anaweza kurelease bure. Free. Kuna mwingine by the way after the stories hivi hivi alienda kaongea na kafili wake na akamu approve free. Unaona? Mwingine akatisha sijui 5,000. So ama kafil sometimes sino tunaogopa tu si wenyewe. But it's very easy. Ukiongea tu na kafil sometimes, sana sana siku ya Ramadhan, ana kurelease tu. Unaona? But kama unaona wa Heart Grabber alitisha 20,000. Unaona? Na after kumpatia 20,000 hakuwa na shida yoyote. After hapo tu the kafil anaandika wakala. After umeongea na kafil, umemalizana na kafil, amesema ni sawa, unaenda kwa ofisi ya labor. Sasa unaenda na new sponsor. Kama pia una new sponsor, pia you can inbox me, pia ni kuconnect na Msaudi. Unaona? So unaenda kwa ofisi ya labor inaitwa Maktab Amel, unaenda na new sponsor. So unawaambia you want to transfer. Ukienda pale kwa ofisi ya labor watapigia sponsor wako simu, ule mwenye ako kwa igama, mwenye amekuwekea hurub, watampigia simu wamuulize uko sawa mtu fulani na fulani afanye transfer. Akisema ni sawa, what he will be needed to do, ataandika wakala. Wakala ni kumaanisha huyu ni the new sponsor anafanya process on his behalf. Tuseme maybe ako mbali. So akishaandika ile wakala ni khalas. Hakuna mahali tena utampigia simu. So ile wakala ndio itakuwa mnaoneshana everywhere mnaenda, mnaoneshana wakala. So ofisi ya labor kenye itafanya, itakuandikia appointment ya Jawazat. Unaona? Na igama ya domestic worker yenye iko more than 1 year expired haiwezi transfer. So that's why lazima uchukue exit ndio urudi. Unaona? So what Maktab Amel kenye inafanya, inakuandikia appointment ya kutoa hurub, ya kurenew igama na kuchukua exit. Inatoka after siku 3 ile appointment ina reflect kwa Jawazat. Ukienda kwa Jawazat ni kitu ya 5 minutes. They cancel your hurub. Hata wakuulizi wewe, they just check the ticket number, ile appointment ile ya Maktab Amel. They cancel your hurub. They give you the amount needed to renew igama. Igama ni every year ni 650. So kama umekaa nje miaka 3, miaka 4, you calculate 650 times the years umekaa nje. So that's the only thing. Na exit. So akisha kutolea exit, hiyo ni legal exit. Legal exit, like unatoka huku kama igama yako iko renewed. Ni kama umemaliza contract na the old sponsor. Unaona? Ni kama umemaliza contract na yeye. Yeah, Riyadh family, hope tuko fiti. Yeah, this kiongozi. I want us to have some small discussions about sickness na pregnancy mazi. Most of the times tumekuja huku Gulf, mazee tumekuja job, then in the way mazee msee anakuwa mgonjwa. Unaona? Maybe akiwa na hope atapona. So unapata msee ni mgonjwa, ako huku Riyadh, anataka usaidizi, anataka mchango. Unaona? Like as we are talking now, Iko dem anadai 40,000 afanyiwe surgery. Mwingine ako na shida ya shingo, anahitaji 20,000. Mwingine ako na shida ya appendix, anafaa surgery, anafaa ngapi? 20,000 pia. Unaona? Mwingine anafaa afanyiwe surgery ya mguu, wanamtisha sijui 17,000. So hizi mambo zote hatuwezi wezana nazo. Hatuwezi wezana na hizi mambo zote. That's why most of the time naambianga msee, ukikuwa mgonjwa na uone ugonjwa yako mazee imekuwa sana, uko na two options. Unaona? Juu okay, mimi personally as kiongozi sifanyangi ile mchango za TikTok za up tap the screen. Sisi tunategemea group, tuende hapo Kenya Halisi, tuende pale El Pacho, tuende pale Riyadh Welfare, tuende pale Riyadh Charitable. Hapo ndo tunatoa tu pesa huku kwa ground. Unaona? So unapata saizi hali ya Riyadh ni noma. Hai wase wana do. As we are speaking, we have two bodies ziko emesi. Since mwezi wa 8 hadi saizi pesa ilikataa kujaa. Pesa iko tu ya only one body. Tulimanage kuchanga pesa ya one body, pesa ya two bodies ni 20,000, 21,000. Unaona? So wasi hawana do. Yani saizi hali ya Riyadh imechange. Unapata sasa ndio michango zimekuwa mob. So unapata msee ni mgonjwa anataka kuchangiwa. Akikuingia inbox unamwambia ni noma, anaanza matusi. But this is the advice. Ukikuwa mgonjwa na maybe ugonjwa wako haihitaji pesa mob, ama hata kama inahitaji pesa mob and you can afford with your friends, make a group of your circle friends. Unda group kama unahitaji 10,000, unda group of your circle friends. Hey, hata si utu add huko tutakusaidia. Lakini unda group, kuwa na group yako, kuwa na mabeshte wako. Unaona? Ikiwa ni noma, enda home before ile ugonjwa ikue chronic. Before ukue unfit to travel, enda home. Unaona? Unapata kuna dem akona shida ya kidney. Amekaa tu, amekaa mpaka ile shida ya kidney imekuwa chronic, haizi travel. Mwingine haizi ako ICU, intestines zote zimeburst. Unaona? But ukiona hii ugonjwa ni kama itaenda sana, unaona, afadhali uende home, uchukue emergency exit, daktari anakuandikia hapo hivyo medical report, enda home, utibiwe home. Home wazazi wako watakuchunga. Hata ukienda ufanyiwe surgery, upewe bed rest ya 6 months, your parents hawataikutupa, your brothers, your sisters hawataikutupa. Hebu niambie, hii Saudi Arabia hapa Riyadh ama hapa Gulf, nani mlipatana naye huku ni best yako, hata kama ni unamtrust aje your friend, nani ataweza kaa na wewe 6 months umefanywa surgery tuseme ya tumbo ama umekatwa shingo kidogo, umefanywa surgery, hauwezi enda job, yani tuseme uko umelazwa kwa bed, nani atakuchunga for 6 months na au contribute anything? Unaona, it's not easy. Only small people they can do that actually. Si ati hakuna, but small people they can do that. Na hali ya Riyadh size nayo pia ni noma. So the only thing, ukiona ugonjwa imekuwa noma sana, go home, go to your family. Wacheni kuogopa kwenda home je una kakitu. Hapana. Ukienda home bila kakitu haimaanishi wazazi wako watakuka.
Yes, pia sisi mtupee njia ya kwenda na kurudi. Aki Makemboi. Sawa sawa, watu wengi sana wameniuliza kwa inbox pale kwa comment section njia ya kwenda nyumbani na kurudi. So I'll do a video, I'll explain everything. Na in case uko na swali, utanipata inbox yangu, my number iko pale kwa bio. Forward the video to your friends, like tuelimishane. Ni vizuri tukue tukielimishana. Kwa so far kuna njia mbili. There are two ways ya kwenda home na kurudi. Only two ways. Ingine mimi sijui, but me I know two legal ways. Ya kwanza ni kama yenye Hatigraba ametumia. Hatigraba ni my wife. Kama yenye my wife mwana ameenda home, na hiyo ndio ya kwanza, ni njia yenye ametumia. Hiyo njia ni namna hii. Unaona? Unaongea juu the domestic worker, house help, house drivers ndio ukuwe released Ni lazima sponsor wako mwenye alikuleta Saudi Arabia akubali. Ni lazima kafili wako mwenye alikuleta Saudi Arabia akubali, akurelease juu everything yeye ndiye anafanya, yeye ndiye anakuapprove. So what you do, talk with your sponsor. Ongea na sponsor wako, umwingishe box. Atakuitisha pesa maybe alikununulia nayo, atakuitisha pesa maybe, lakini ukishamalizana na your sponsor akubali, kalas. Sasa utafute new sponsor. Huyu new sponsor mnaenda na yeye kwa ofisi ya leba inaitwa Maktab Amel. Mkienda naye Maktab Amel, watapigia ule sponsor simu na sponsor ule wa kwanza aseme anything you want mtaniuliza, so atapewa kila kitu yenye hitajika, aandike wakala, kuna hiyo barua ya embassy. Then kutoka Maktabu Amel, Maktabu Amel itatuma email kwa Jawazat, email kwa Jawazat. Ukienda sasa, afu utatuma kwa Jawazat, ile email ndio yenye imeandikwa na Maktab Amel, ndio ina kenye imeandikwa na Maktab Amel ndio Jawazat inafanya. Another thing that you should know, ID ya domestic worker haiwezi transfer kama umekaa nje hurub more than one year. Haiwezi transfer. Kama umekaa less than one year, you can transfer hapo kwa Maktab Amel, kwa ofisi ya leba. Lakini kama ni more than one year, what they will do, you will apply a legal exit from the sponsor, from the old sponsor. Unaona? A legal exit and then you come back with another visa. Ama unaongea na your sponsor, your old sponsor, uko na mulipanga and you are become a freelancer. Hope hapo iko clear. Another way ni hii ya amnesty. Lakini amnesty iko for 60 days, itaisha Januari. But amnesty only applies kwa watu wa kampuni. Amnesty ni ya watu ambao walikuja huku na kampuni. Unaona? So amnesty so imetoa hiyo kitu ya kwa watu wa kampuni kukuwa approved na first sponsor. That's the only difference. Amnesty imetoa hiyo, unaona? Imetoa hiyo kukuwa approved na the first sponsor. So kama uleta huku na kampuni, unachukua your new sponsor, mnaenda kwa ofisi ya labor, they'll check your igama na watakwambia everything na all requirements needed. Everything inafanyika kwa ofisi ya labor, na hao ndio wanakupea appointment ya kwenda kwa Jawazat. Kwa Jawazat huwezi enda bila kupitia Maktab Amel. Unaona? Na bado remember, hizi njia zote mbili wewe utajijilipia all government fee. Like ukienda kurenew igama yako, kama umekaa huku miaka yote yenye umekaa, ina apply 6.
Ladies and gentlemen, I'm Joseph Kamau, also known as Kiongozi. It's with great honor and pride that I stand before you today as a finalist for the prestigious Jamhuri Diaspora Awards. I would like to extend my heartfelt gratitude to the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs for providing this platform to recognize and celebrate the achievements and contributions of individuals from the Kenya diaspora. The Jamhuri Diaspora Awards are a testament to the hard work, dedication, and commitment of Kenyans living abroad who continue to make significant impacts in various fields. I am humbled to be considered among such esteemed individuals and to be a finalist in these many activities. This recognition is not just a personal achievement, but a reflection of the collective efforts and support of my family, friends, and the community. It's a reminder of the importance of staying connected to our roots and contributing to the development and prosperity of our beloved country, Kenya. I would like to take this opportunity to thank the organizers for the dedication and hard work in making this event possible. I also want to acknowledge my fellow finalists for their remarkable achievements and contributions. To the Minister of Foreign and Diaspora Affairs, we would like to put across the following requests.
Bring amnesty that will take our children and Kembois home without documents. Help us to get emergency exit for the sick people without documents for better treatments in Kenya. Open more job professions in Saudi Arabia for the ladies other than the house help. Speed up the exit process on people who are in deportation. Follow up on court cases of our fellow Kenyans in jail. Help us in body repatriation. Currently, we have 2 bodies in the morgue. We have managed to raise funds for one body, remaining one. Please help us, Mr. CS. In conclusion, let us continue to strive for excellence, uphold our values, and work hard to build a brighter future for Kenya. Thank you once again for this incredible honor. Thank you.
All right, this is Kiongozi, and I would like to wish everyone Ramadan Mubarak. May God bless you this time of Ramadan. Yeah, mazee, we use this opportunity to fast and pray hard, because the Bible says we knock the door and God is ready to open for us. May this Ramadan be of blessings to you and your families. Everyone mazee, wenye wako Gulf, wenye wako outside Kenya ku hustle, hata those people who are within Kenya mazee, we pray to God to answer our prayers. Hustle, hustle ijipe ama namna gani? Hii time ya Ramadan, the atmosphere is very nice. The atmosphere, everyone in the globe is praying, everyone is fasting. So mazee, this is the best time ya kuenda mbele ya God, kuambia God jambo. Unaona, those people ambao sisi tuko huku hivi Gulf, mazee, the atmosphere is very nice for us ya kuomba. So may God answer all our prayers. May we never lack. May God bless us abundantly. May God help us to achieve all our dreams and all our goals. I wish you happy Ramadan. I wish you a blessed Ramadan. Yes, from Kiongozi family. Tukutane date 9 of May. We have Mugithi night. Samidoh atakuwa na perform very live na kiingilio ni 100 peke yake. Tumesema 100 haiwezi nunua ploti, 100 haiwezi nunua shamba. So mazee, you're welcome date 9 of May kwa Samidoh mazee. Thank you my guys. Ramadan Mubarak.
Alright, my family, Kiongozi hapa. Leo ningependa tusemezane, tuadvisiane moja mbili. Ningependa kuhimiza wasee wa join groups za kusaidia. Wasee wajihusishe na mabeste wenye wanaweza wasaidia wakiwa na noma. No one is an island. Hakuna mtu anaweza kaa peke yake. So please uko mazee, jihusishe na magroups za maana. Jihusishe, kaa na marafiki ambao watakusaidia tafadhali. Unapata mtu ameenda job hajulikani, like mtu ameenda job amekaa more than 2 years kwa job ama mwaka mzima, mpaka dalala alikuwa na mhost amemsahau, ama mtu alikemboi akajichukulia nyumba pale akaenda job. Yani unaishi maisha yako peke yako. So unapata ukikuwa na noma, hata ukikuwa mgonjwa inakuwa ni ngumu kupata usaidizi. Unapata tu hata ukiwa mgonjwa tu unahitaji 2000 riyals, but ni ngumu kupata 2000 riyals juu hakuna mwenye anakujua, hauna groups, hakuna groups huwa una participate. So inakuwa ni noma. So mazee, as long as tuko outside Kenya, as long as we are away from our families, just try to create your another family huku Gulf. Try to create another family. Have friends wenye wanaweza kutoa kwa shimo. Yeah? Have friends wenye wanaweza kusaidia ukiwa na noma. Have friends wenye wanaweza kupigia simu ukipotea siku moja hivi, wanaweza kukutafuta. Unapatanga wasee sometimes makesi zimekuwa mingi, msee ni mgonjwa, ako hospitali, ako ICU na hakuna mtu hata anamjua. Hata Familia yake hakuna mtu anajua family members. Pia ile wakati una socialize na mabeshte, try kuwapatia phone number ya mamako, ya babako, ya sistako. Unamwambia in case of anything you contact my family. This is my mom, this is my dad, this is my brother, this is my sister. Yes. Juu no one is an island. Hakuna mtu anaishi peke yake. Hakuna mtu anaishi peke yake. Hata mama dalala wenye tuna host wasichana, tafadhali himiza wasichana wa join groups za kusaidia, wajishikilie mahali kwa groups za maana. Groups ni mingi sana. Kuna hizo machama, kuna ma groups za welfare, kuna groups mob, kuna groups za Waluhya, kuna groups za Wakikuyu, kuna groups za Wajaluo, kuna groups mingi sana mali utasikika, mali utajulikana, watajuanga msee fulani ako na sisi, akikuwa na noma tunatokezea mbio mbio, ama namna gani? Yes, si ama advice iko sawa, you can share to your friends na ukumbushe rafiki yako ya kwamba date 9 May tuna donjo kwa Samidoh. Thank you.